Wanasema ndani ya chama cha Chadema hakuna mgogoro, hakuna tatizo. Sikiliza Mbowe, chama chako kina matatizo makubwa, huna viongozi. Kamtafute Dr. Slaa, nafikiri ataokoa jahazi. Na nataka kusema viatu vya Dr. Slaa havijapata mtu. Mzee Mashinji, hivyo viatu ni vikubwa kwako, ni vikubwa sana. Na chama cha Chadema, kama mnataka kurudisha imani ya wananchi, kwa sababu sio mimi nimeondoka, wanakuja wengi. Yani between now mpaka 2020 watatoka viongozi wengi, wabunge wengi, madiwani wengi, kwa sababu hicho chama hakuna demokrasia, ni udikteta mtupu. Sasa wanaotaka kujibu waje wajibu sasa, alafu mimi nitaweka vitu mezani. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi siwezi kukaa kwenye chama ambacho you preach wine, I mean you preach water, you drink wine. Yani you don't walk your talk. Huku ndani mnahubiri, huku nje mnahubiri demokrasia, ndani udikteta mtupu. Siwezi kukaa. Na kama kiongozi anafanya kazi vizuri lazima asifiwe, akifanya kazi vibaya lazima aambiwe. Ndio demokrasia. Na mwezi wa pili mkuu wa wilaya ndugu yangu Mheshimiwa Dagaro alifanya mkutano pale Kijenge Chini. Mimi nikasema jamani, maendeleo hayana chama, maendeleo yana itikadi. Huyu bwana anapiga kazi, mkuu wa wilaya anafanya kazi nzuri sana. Nikasema mimi tunataka kufanya kazi. Niliandikiwa barua kesho yake kwamba kwa nini umeisifu serikali? Man, haikuishia hapo. Nikaisifu serikali kwa kazi nzuri wanaoifanya, siwezi kuficha hisia zangu. Unaona? Sasa nikaandikiwa barua nyingine, kwa nini wewe uko Chadema, kwa nini unaisifu serikali? Nikasema jamani, kumbe nipinge kila kitu hata kama ni kizuri nipinge? Hapana. Mtu akifanya vizuri anapongezwa, mtu akifanya vibaya lazima aambiwe ili apate kujirekebisha. Kwa hiyo mimi tangu hapo nikasema basi kama ni hivyo mimi siwezi kuendelea. Kwa hiyo Chadema ya leo ni Chadema ya matukio. Huwezi ukajua hata what is their agenda actually. Hawa agenda yao ni nini? Matukio, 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 eh? Yaani kila tukio ndio wanabeba kama agenda. No, hatuwezi kwenda namna hiyo. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Lakini kikubwa, ndugu zangu mlioko huko Chadema, njoni. Njoni huku. Chadema haijitabanaishi tena kama chama ambacho ni tumaini la Watanzania. Badala yake ni mzigo kwa Watanzania. Na mtakuja kunikumbuka. Kama mtanielewa sasa, mtanielewa baadaye. Nachotaka kusema ndani ya moyo wangu, Chadema ya Dr. Slaa sio Chadema ya sasa. Ni Chadema ambayo imekosa mwelekeo, imekosa dira, imekosa unashika nini? Kila kitu kikitokea jambo ndio inakuwa ajenda yao. Sasa nisirudi kule. Lingine, nimekuja kukanusha, mimi sijanunuliwa, sina bei. Na wamesema wana ushahidi. Lema na Nassari wamesema tuna ushahidi, madiwani wa Arusha wamenunuliwa. Bro, nataka ushahidi. Ndani ya siku 7 kuanzia leo utoe ushahidi kwamba Ngowi amenunuliwa. Vinginevyo mimi nakupandisha mahakamani, uithibitishie mahakama na wananchi, kwa sababu waliniamini. Wewe unataka kuaminisha kwamba nimenunuliwa, sinunuliki. Na hizo picha mnazotengeneza, nimeona hiyo nani sinema yenu ya Kihindi ya kina Chakori,
Njiro Nsuka.
hiyo ambayo imesukiwa, tunajua sisi. Endeleeni kutengeneza, lakini nataka niwaambieni huko TAKUKURU mlikoenda sio maboya. Kuna wataalamu kule watachambua moja baada ya nyingine. Jiandaeni kwenda mahakamani na muishie magereza kwa uongo mnaotengeneza kudhalilisha viongozi. Sikilizeni, kubalini kwamba mmeshindwa kazi, mnazunguka tu kutafuta sympathy ya wananchi. Haya, mnatengeneza, umeelewa? Lakini pia wewe mmetengeneza nyingi, na propaganda zenu sisi ndio tunazitengenezaga, na mkiendelea kuropoka na sisi tutaongea ukweli. Nina mambo mengi ambayo nayajua, lakini kikubwa zaidi nimeondoka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo ya taifa hili tunamuunga mkono rais na kazi yake nzuri. Lakini nasema, narudia tena, nataka ushahidi ndani ya siku 7 bro.
Vinginevyo mimi huwezi ukanidhalilisha. Mimi ni mpole sana, lakini I'm very very serious on issues. Mimi sichafui mtu, lakini mtu akiongea na mimi nitaongea.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.